Lemi ni mtoto wa Buju na Neema, na pia ni ndugu yake nani? Dadake anaitwa nani? Mina. Mina. Sifa za Lemi au tabia ya Lemi. Kwanza, Lemi ni mkakamavu. Mkakamavu nilikwambia ni jasiri au haogopi. Anaimba nyimbo bila kuogopa. Anaimba nyimbo mbele ya Bela bila kuogopa. Kurasa 22. Kwa hivyo anaimba nyimbo au unaweza kusema pia ananegua mbele ya Bela bila kuogopa. Pili ni mwenye bidii. Alama zake zimeimarika, si ndio? Kama Neema anavyosema, Alama zake zinaimarika. Weka kistari, weke Neema ama kwenye mabano Neema. Neema ndiye anasema alama zake zimeimarika. Kurasa huo wa 26. Tatu ni mbaraza, yani anapenda kuzungumzia na kuingiliana vyema na watu wengine. Ni mbaraza. Anapeza kucheza na wenzake, kuogelea na kucheza na wenzake. Kupeza ni missing, ana miss. Ina maana kuwa anapenda kutangamana na wenzake vizuri. Kurasa 47. Amepeza kucheza na wenzake. Unaweza kusema pia kuogelea na kucheza na wenzake. Ni mwenye nidhamu. Mwenye nidhamu. Ametunzwa shuleni kwa kuwa na adabu. Ametunzwa kwa kuwa na adabu. Ametunzwa kwa kuwa na adabu. Kwa hivyo alizawadiwa kwa sababu ana adabu. Ndio maana tunasema yeye ni mwenye nidhamu. Ni mwenye heshima. Ni mwenye heshima. Anamshukuru mama yake kwa kumkumbusha kufua anchifu. Anamshukuru mamake kwa kumkumbusha kufua anchifu. Ni mwenye makini. Mwenye makini, yani ana umakinifu. Anagundua Neema hana raha. Kurasa 30. Anagundua Neema hana raha. Tuangalie umuhimu wa Lemi. Nilikwambia maelezo yetu ya umuhimu vile anafuata hoja za kwanza sita, mifano tu ndio itageuka katika kila mhusika. Tunaanza na anaendeleza hadithi. Si tulikuwa tunaanza anaendeleza hadithi. Anaendeleza hadithi anapoelezea jinsi yeye na wenzake wanaogelea na kucheza. Anaendeleza hadithi anapoeleza wanavyoogelea na kucheza na wenzake katika maeneo ya burudani, kwa sababu alikuwa anasema apelekwe out. Kwa hivyo hapo anaendeleza hadithi anavyoonyesha jinsi yeye na wenzake wanaogelea na kucheza katika maeneo ya burudani. Anaendeleza ploti. Anaendeleza ploti Wakati wazazi wake wanazungumzia yeye kupata nafasi ya chini darasani. Wazazi wake, yani hapa tuna maana ya Buju na Neema wanapozungumzia yeye kuchukua nafasi ya chini darasani, kwa sababu wanaanza kugombana, kunakuwa na mgongoro au kule kukinzana au kule kutoelewana. Kwa hivyo wazazi wake wanaanza kuzozana. Kwa hivyo anaendeleza ploti hapa kwa kuchukua nafasi ya chini darasani. Tatu, anaangazia dhamira ya mwandishi, kwani kupitia kwake tunaona sababu ya wazazi. Sababu ya wazazi kutoelewana ni watoto. Sababu ya wazazi, baadhi ya sababu za wazazi kutoelewana ni watoto. Au unaweza kusema ni elimu, kuhusu elimu ya watoto. Kisha anaendeleza maudhui ya elimu. Naendeleza maudhui ya elimu. Kwa sababu amesoma na alama zake zinaimarika, anasoma na elimu, alama zake zinaimarika. Amesoma na alama zake zimeimarika. Pia anaendeleza suala la malezi, suala la malezi. Anaangazia suala la malezi kwa sababu Neema analalamika kuwa hamuoni kwa sababu ya kazi. Neema analalamikia Bella kuwa hamuoni Lemi kwa sababu ya kazi. Neema analalamikia Bella hamuoni Lemi kwa sababu ya kazi. Hivyo ni kwa sababu yake ndipo suala hili la malezi linajitokeza. Na mwisho anajenga sifa za wahusika wengine. Anajenga sifa za wahusika wengine, na hapa anajenga sifa za Neema. Sifa za wahusika wengine kama vile Neema kama mtetezi wa haki, kwa sababu anamtetea Lemi dhidi ya babake kusema kuwa haendelei vizuri kielimu.